Kusunguka umesunguka kweli. Inaonekana iko na marafiki wazuri wanakutafutia nduka hivyo tu.
Vini. Mimi nakwambia Vini huyo boys. Ah, huyo boys ni kama bro wangu, hawezi niangusha.
Wewe ni nini jo? Kwani wewe kwa nini wa hivi? Wewe ujinga nini? Ni nini jo manze?
Umeona hiyo kisen?
We, nimeiona.
Umeona? Nakwambia Kayendo, ningekuwa na kisen kama hiyo, ningekuwa nimenona nimejaa kama Fardosa.
Lakini we Kadhu, hasa nikuambie, we si sakura inafanya ukonde, lakini stress za captain.
Naima, sababu sio sakura, sababu kwa nyumba nakuranga ile sakura nimepikia captain mbaya mbaya na nakuja kundoea hisi msuri msuri hisi huku kwa ngafana. Sio sakura. Nakwambia Kagendo, huyo ngafana mimi nampenda. Huyu mtu amenitoa mbali. Anakaanga, wacha nikuonyeshe vile anafanyanga. Anakaanga, anaonganga kwa hiyo nyumba ni kama ni yake. Anasimama kabisa simba marara kando. Tega. Nyako hiyo no sawa amekora medho. Where stand? Fandosa. Fandosa.
We, Kadhure, si ni wewe unajua maana ya uhuru? Hivyo ndivyo ngapana anaongeanga.
Ndakuera. Na ni mimi ningekuwa mimi ndio mtoto wa ngafana, ningekuwa kama ngafana mwenyewe. Huyu Tendi anakuanga amelala kwa kilazi.
He, na mimi nkuire ningekuwa nimejaza biashara msalendo yote.
Na kwanza vile huyu Tendi anapendwa na baba yake na pia mama yake.
Oh, by the way, wasa nikuulize. Na mama yake tangu aende, hajawahi kuja kumwangalia?
Kutoka mama yake aende Dubai ni kama aliangukia Kimwarabu huko.
Ni ukweli.
Sababu amekawia sana kukuja huku.
Na by the way nikuulize, huyo Tende ako wapi? Unajua mimi sitaki akirudi anipate hapa.
Ahai, Kagendo relax. Tendi sioni ni kama watarundi saisi. Walienda huko majengo. Walienda kuangalia nduka anataka kuanzisha biashara huko. Nasikia huko majengo ndio walikuwa wanakunywa na soro.
Kai.
Na huyu ngafana. Ngafana naye kwani leo anarudi mapema aje?
Kadhu, lakini si uliniambia wewe utakuwa nyumbani peke yako siku mzima. Haki haki nimesikwa, mimi sitaki kusikwa.
Bana usijali wewe ata nini manda ata utapitia mlango ya nyuma. Gira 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 naria tu papare.
Nitaka tuende tu tutoke.
Unashika sakura tu.
Si tukue tukule mimi siasa sasa.
Babako anajifanya mjanja.
Simwache niende.
Wewe kwanza budako atajua sio mjanja hii kaunti. Asipotuma hiyo ganji wewe kile nitakufanya wewe. Wewe.
In fact, wacha tumpatie deadline. 1 hour.
Msee tumekuwa soft naye kwake sana.
Jai.
Tumekuwa tu soft sana bana.
Hapana, unajua pia nani Vini alidaisha tusimpige sana. Alafu jo buda mimi naona ushamweka madeni tu huko jo.
Unajua nini? By kesho itakuwa imeandikwa kwa Mzalendo, governor's son kidnapped.
Enyewe jo na gavana hawezi taka hizo mamwadhara sijui ati insecurity mzalendo sijui nini jo.
Hii story ikifail nani atatulipa?
Hii maneno itaenda fiti sana.
Sawa tu bana. Mi story ya photo hii sioni ikikua.
Unaona tuduaje kwani eh?
Photo.
Unaona tufanyaje mzae?
Mimi nilikuwa na suggestion yangu ilikuwa hii.
Eh.
Tupigie mzae yake simu Tuweke loudspeaker. Tumvunje. Budake asikie.
Wewe mwanzo. Lakini wewe unakumbuka last time ile plan yetu nyingine ulifail na hii kelele yako ulifanya tukafail. Yes, baba yako angekuwa pesa by now.
Angekosa hiyo sasa tumewe pesa kwanza imekawia sana. Wewe ni
Simniache niende.
Atuende. Wacha kutubeba ufala. Tunafaa kumdiscipline huyu msee huyu.
So today was your day out, eh?
Yes, actually, we are going to see some of the projects that the governor wishes to do for his people.
Uh-huh. The whole day?
Alice, have you become the county prefect or something?
Anytime, I will always tell you, Wanamzalendo are watching you people keenly.
And so, wewe ndio macho yao ama?
Zena, has anyone ever told you that you do not have the slightest skills of communication?
Oh. Go on, Madam Lecturer.
Sarcasm ndo swag yako. Let me get to my point. You planned to distract my rabbit project for your fake water project.
Whatever.
Zena, if I were in your shoe, I would advise the governor to work so hard for Mzalendo people so that you may enjoy another term in his office as the PA and the secretary.
But now that you're not Zena and can never be Zena, then don't be near Zena because Zena doesn't like to see you around her.
Back so hard. But remember, when Mzalendo have the final say, I'll be back.
Enough of your lecturing. Now go and sit the exam or something. Just get out of my office. Rubbish.
Your Excellency, kama kuna pesa ambayo labda inahitajika, si you state the amount nikupatie, halafu Ted will be free.
Kissinger, you don't understand. These people cannot just let Teddy go. If you offer them an amount, they will ask for more.
But you need to make an agreement with them.
How can you sign an agreement with a culprit?
Boss, mi naona cha msingi hapa ni tujue Teddy alienda wapi mara ya mwisho.
Nakumbuka akisema anaenda Mzalendo kutafuta nyumba ya biashara na marafiki zake.
Alisema anaenda kutafuta wapi? Gatuleresia kitu ambayo inaeleweka.
Alisema anaenda Majei, Majm.
Where is that?
Boss, mi naona hapa Sorondo atatusaidia sababu Sorondo wanaendanga kukunywa huko pombe na wale wasichana wake.
Captain, at least you're thinking.
Yeah, usually.
Yes, Solo should come right away.
But Your Excellency, pia ni vizuri ujulishe OCPD ili waandamane na askari na Soro pamoja bega kwa bega.
Then I should make a few calls.
Yes. If you involve the police in this, that will be the end of your son Ted.
Keke, kwani hawa watu wanatuona?
Your Excellency, I think now we are not only dealing with crooks, we are dealing with...
I don't care whom we are dealing with. I just want my son back.
Teddy is kidnapped. Who would have done such an act and why? Nobody in Mzalendo would do such a thing apart from Alice. She must be the one. Oh yes. She must be taking revenge because of the water project. Huh. Let me just inform the governor that Alice was here.
It's just Zena.
Oh my.
Yes, Zena. Alice. What is she doing in my office? No, listen, when she comes back, tell her I'm not around or something. Yeah, mimi sitakuja. No, if she's that idle, then let her just be there. Yeah, but me, I'm not coming. So how is everything there? Okay. Thank you. Ati Alice amekuja ofisini na anasema ati atarudi baadaye. Alinisumbua asubuhi, sasa tena amekuja kuniongezea stress.
By the way, Your Excellency, ukumbuki vile Alice alikuwa anakuambia ya kwamba crimes katika Mzalendo County zimepanda juu.
Kweli, ati hiyo inatuhusu aje?
Inatuhusu kwa sababu yeye amepanga kila kitu ndio uone vile mambo imeharibika.
Yeah, that might be a possibility.
Hey, boss, haiwezi kuwa Alice. Sababu unakumbuka juzi yeye ndiye amekuja akasave Teddy kutoka kwa mashida. So haiwezi kuwa yeye anamtakia mabaya.
Captain, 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 Captain ni ndugu yangu. Hiyo ni kivumba macho. Eh? Alice ndiye amepanga kila kitu hapa.
Mama ni mjinga sana.
Ni mjinga lakini.
Habari zenu?
Habari za nini? Wewe unakuja kuambia watu habari zenu, habari zenu na uoni vile watu wako na huzuni hapa.
Anko, nimekuja mbio sana venye nimesikia story.
Pole sana kwa kusumbua, lakini imebidi tu tukuite ile tuweze kusaidiana kuokoa Teddy.
Lazima.
Teddy aliambia Gathure kwamba anaenda Majengo hii ya Mzalendo kwenda sijui kufanya nini. Unajuaje
Majengo?
Nini?
Teddy ameenda Majengo solo. Unajua tuliletanga noma Majengo tukafight.
Mulipigana. Solo. Once this is over, we are going to have a talk.
Yenyewe. Historia ibambi lakini oi. Teddy ako kwa noma.
Noma.
Teddy ako kwa noma.
Noma. Noma. Gavana. Unajua nilikuwa nimemkataza, nilikuwa nimekataza Teddy.
Bring the money and you get your son back. 1 hour from now, Majengo Forest, come alone. And if you want no trouble, do not involve the police.
Kissinger na Captain mtabaki hapa. Mimi na Fani tutaenda pale tuone kama tunaweza kuwashika vijana. Tutaandamana na Solo.
Hapana. Inspector.
No bwana, we cannot remain. Sisi ni watu tuko na experience and we are here to kukusaidia nyinyi.
Inspector, by the way, sisi ndio tumekuwa tukilinda His Excellency the Governor hii muda yote.
Lakini unajua huyu Jo huyu ni mkidi wa gavana. Alafu sasa gavana anamezeka masanse wakimezea juu mambo itakuwa ni noma jo mtaani huku.
Mzee asikushtue, gavana hawezi sema kitu. Unajua the moment ashaanza kuropokoa historia ya mtu wake, itaonyeshana kwamba kaunti yake venye ina security.
Kuna huyu mzee kwanza tunafaa tumguze guze. Tumguze guze kidogo ndio budake aone tuko serious bana.
Zizi, tulia tulia, kulia mkuu mpole. Kumbuka Vini alisemaje asiguswe. Tunafaa tuanze kufikiria venye hii do venye tutaitumia tukishaipata.
Yenyewe jo, mimi hata nilikuwa nafikiriaje nikipata hii ganji mimi nataka nianze biz. Alafu jo mambo ya udingo udingo hii sijui nini hii mimi nataka kulia vako.
Cha uoga bana. Mimi hii job mimi nataka kuendeleza. Nataka nitafute base kubwa ya kukidnap wasee. Niandike vijana kazi nikuwe donga kama Vini.
Kweni wapole, kweni wapole. Kabla hii story tumalize, eh? Mkishapata hiyo mkwanja, mniweke tu kati yangu ama vipi?
Ai, haikui.
Sina noma.
Pesa zangu.
Hapana, haiwezi hiyo.
Zangu.
Shughuli Amngepata shughuli bila mimi.
Nataka kufanya biz. Yangu haiwezi tosha. Haiwezi tosha. Hiyo yangu ni ya biz. Haiwezi. Hapana.
Shughuli tena mnataka kuniruka
Haiwezi kuwa.
Vipi?
Buda boss.
Kwa nini unaingiaje kama
Unakuja hivi jo kisniper sniper.
Na kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko set.
Iko fiti kabisa.
Yaani wewe Vini mazuri unaweza nifanyia mimi.
Wewe nyamaza wewe. Nini wewe? Vini nini?
Yeah.
Itakuwaje pesa sasa?
Fiti. Hii kazi nimefanya miaka mingi. Kwa hivyo msiingie maji. Sawa?
Uko sure kila kitu iko poa buda boss? Ama
Kila kitu iko BA. Sasa sikia, itakuwa hivi. Mimi na Kush tunatoka. Alafu nyinyi wawili mnafahamu baki hapa na Teddy. Sawa?
Ai, si nilikuwa nafikiria tunatoka na huyu jamaa huyu Teddy, tuende na yeye huko tukichukua maganji tukijitoa kabisa, kwani tena inakuwaje?
Tuwezi beba na exhibit tena tuende nayo bana.
Mimi na Kush ndio tunatoka. Nyinyi wawili mnabaki hapa na Teddy. Ndio tuende tuangalie kama hiyo pesa ukweli iko. Alafu tutastua governor mali atakuja kupata mtoto wake, sawa?
Nini bana? Acha uoga. Msi hata tusirudi kumuitia mauradi zingine.
Wewe Kush,
Nini uoga
Hapana, sikia nikuuliza tu jamaa.
Kwani uradi wewe ni nini? Tuitie uradi ingine.
Tu. Kwani kuna nini
Twende Kush
Sawa. Chunga chunga. Sawa.
Acha uoga bana, nini uoga?
Watu wakienda waende na ganji.
Si busy tuifanye.
Wakienda wachukue do na wajitoe, itakuwaje? Sisi tutabaki hivi. Kwanza huyo jamaa hata mjamsasua jo.
1 hour. Where do they think I'll get that kind of money in 1 hour?
Pata tu, Your Excellency.
Oh, karibu sana bwana Inspector.
Asante. Na pole kwa iliyotokea.
Mzuri.
Tunahakikisha kila kitu itakuwa sawa.
Asanteni sana. Yes.
Sofo amepiga simu.
Bado tangu anieleze kuhusu pahali nitapeleka pesa sijasikia lingine.
Na kuna lolote mnaweza kuwa mnajua ya pahali Teddy alikuwa ameenda?
Aliambia tu mfanyikazi wangu kwamba ataenda Majengo hii ya Mzalendo.
Majengo ya Mzalendo.
Na huko ndo wamezoea yeye na huyu ndugu yake Solomon kwenda kufanya ziara zao.
Solomon, unaweza kutueleza kuhusu ziara zenyu kule Majengo?
Si uenda tu kujienjoy.
Kuna watu wanaweza tusaidia huko?
Sina namba zao, lakini kwa hizo picha hizo nyumba nimeona ni kama vibanda zenye ni among zenye nazijua. So kitu tunaweza fanya, tunaweza enda huko twende tuulizie jamaa mmoja anaitwa Kama ama Vini.
Vini, nakumbuka Tendi akitaja hiyo jina. Ni kama huyo Vini ndiye alipeleka Tendi huko Majengo.
Na huyu Vini ni mtu aina gani?
Soro ndiye anamjua.
Vini ni mtu anaogopwa sana Majengo.
Very good. Bwana Governor, I'm sure this Vini has something to do with this. These are the very people who are terrorizing people in Mzalendo. So, Bwana Governor, we'll do this. You'll get a briefcase. Tutaenda nayo kule. You'll pretend kuwa ndani kuna pesa. Sisi tutajificha. And once we assess the situation, we will know what to do. Okay?
Sawa. Lakini utanihakikishia kwamba my son Teddy
Atakuwa sawa. Hawezi fanya kitu chochote kabla hajapata zile pesa. Hawa watu tunawajua.
Sawa, tunaweza kuandamana.
Anko, tulia.
Wacha kunilalia, Captain.
Gavana anafaa kuwa shafika. Kule ameamuaje?
Inakaa pendi mtu wake kama venye anapenda akaunti yake.
Ndio ule brother.
Naona amekuja na tudoo, itakuwaje?
Sasa lazima tukue wajanja. Sasa tunapata. Wewe utatoka mbio, uangushe gavana, mimi nitapita na briefcase. Sawa?
Kissinger na Captain, mtabaki hapa. Mimi na Fandi tutaenda pale tuone kama tunaweza kuwashika vijana. Tutaandamana na Solo.
Hapana.
Inspector.
No bwana, we cannot remain. Sisi ni watu tuko na experience and we are here to kukusaidia nyinyi.
No.
Inspector, by the way, sisi ndio tumekuwa tukilinda His Excellency the Governor hii muda yote.
Na kwanza mimi nimeona movie 1 1 1 2 1 3 na hiyo ni experience niko nayo.
It can be very dangerous here, eh? Wacha tufanye kazi yetu, sawa? Kaa kando.
Hata sisi ni wanaume.
Nyamaza.
Cooperate.
Uanguka na ubuda. Kauradi ilikuwa ni yangu. Mimi napita na briefcase. Sawa? Kwa mjanja. Sawa mtu wangu. Haya, 1 2.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo.
Mama, niliwaambia kitu moja. Hii mkono hii, hiyo ni ngumi ya China inaitwa double tap.
Kumbe ni mzee na ako na kiara.
Huyu,
Uko na kiara.
Amka vizuri sasa.
Kaa chini.
Simama
hapa. Kaa chini. Amka. Seti yako wapi?
Huyu ndo ana huyu ndo.
Kaa chini.
Wewe kwanza wewe.
Huyu. Huyu.
Kaa chini.
Very good, very good, very good. Sasa.
Vini si mzee wa kushikwa kiufala ufala na nakwambiaga eh. Wewe unadhani Vini anaweza shikwa kiufala eh?
Hapana, kwanza Vini ujo ni mkora, Vini hata labda mpotea na do.
Tulia.
Na pesa ziko wapi?
Hao vijana wamekataa kutuonyesha ni wapi, si ndio? Wanafikiria sisi ni wajinga.
Hey, Solomon, uko sure ni huku?
Niko sure ni huku kabisa. Lakini venye nasikia ni kama hakuna mtu ndani.
Hakuna. Dead.
Mimi sijui hata ulikuja tu ukakuwa dingo, wewe tulia wewe.
Sasa saa ngapi? Masanse. Masanse.
Funguani hapa.
Tumesema fungua, fungua.
Nisaidie, niko hapa.
Mnafungua mlango ama tuivunje sasa?
Unafungua hapa fungui.
Haya, madam. Mshike poa, mshike poa. Bwana kama. Hebu enda uje.
Tembea. Wewe unatembea. Mimi natembea. Tembea. Angalia huyu, tembea. Tembea. Unatoroka. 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 Bebe exhibit, pita huku. Tembea.
Mimi sikukua.
Tembea, stupid.
This episode of Gavana was filmed at Classic Moldings located at Calico Complex, Mombasa Road. Classic Moldings, the home of creative interiors.